Na katika kuendelea kuwasogezea huduma katika kipindi cha miaka mitatu, serikali imefanikiwa kufungua ofisi 14 zaidi na hivyo kuzifanya ofisi 63. Na lengo ni kuweza kuendelea kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi yanaendelea kusonga mbele. Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania imekasimiwa kukusanya maduhuli ya serikali, na tunasema kwamba kumekuwa na mafanikio katika eneo hilo pia, na mafanikio haya yameongeza kutoka makusanyo ya maduhuli kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 10.9, na hii imechangiwa na kwa kuwa serikali imekuwa na kutengeneza mifumo ya TEHAMA, lakini pia na kuwasogezea huduma, kwa hiyo inawarahisishia zaidi wananchi kuweza kupata huduma. Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania imewezeshwa na serikali ya awamu ya sita na kuweza kupunguza siku za utoaji cheti cha uchunguzi wa mionzi, cheti ambacho ni muhimu sana kwa kila mfanyabiashara na inasaidia sana kuweza kumhakikishia mfanyabiashara hata bidhaa anazouza ziko vizuri, zina quality nzuri na zina hali nzuri kwa sababu hazina mionzi. Na imepunguza kutoka siku 7 ambazo zilikuwa zinatumika pale mwanzo hadi masaa 3, na kwa asilimia 98 wafanyabiashara ambao wanaomba vyeti vya uchunguzi wa mionzi wanapata siku hiyo hiyo. Serikali ya awamu ya sita kupitia Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania sasa imeweka mpango wa kuwasomesha vijana 5 kila mwaka kwa kuwapa ufadhili nje ya nchi ili kusudi waweze kujifunza teknolojia ya nyuklia katika kiwango ambacho sisi hapa nchini hatujafikia bado. Na katika mpango uliopo sasa hivi Watanzania 15 watafundishwa na watasomeshwa katika ngazi ya shahada ya uzamili. Pia katika kusimamia matumizi salama ya mionzi, udhibiti wa matumizi salama ya mionzi unaendelea kuongezeka kwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumia mionzi katika tiba au katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali wanasajiliwa ili kusiwe na vishoka ambao wanatumia vifaa vya mionzi na kuweza kuwanunulishia watu mionzi bila kuwa na utaalamu. Juhudi za udhibiti ikiwemo kufanya kaguzi za mara kwa mara na kufungua ofisi mbalimbali kama ambavyo pale mwanzoni nimekwisha kuelezea.
Lakini tunashukuru imekuwa ni semina ambayo kimsingi imetupa mafunzo na mafundisho mengi, na hata wakati mwingine tutapenda kutamani kuendelea kupata semina na mafunzo kama haya ambayo yanafungua pia uelewa. Sisi waandishi wengi wa habari tumesoma masomo ya sanaa kwa maana ya HKL, HGK na nini. Kwa hiyo mambo haya ya mionzi na nini wakati mwingine yakawa ametupita kushoto kidogo, lakini kupitia semina kama hizi tunakuwa tunapata huo ufahamu na uelewa, hata tunaweza kwenda kupeleka kitu kwa wasikilizaji, wasomaji, watazamaji ambacho kinakuwa kidogo tunauelewa nacho mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru, na wakati mwingine tutapenda zaidi muendelee kutoa semina kama hizi za kujengeana uwezo na kutoa elimu ili kila mmoja aweze kufahamu ni nini ambacho Tume ya Nguvu za Atomu inafanya na nini sisi kama wananchi atakuwa kufanya ili kuweza kwenda pamoja. Tunashukuru sana.